Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi mjini, baada ya kutangaza nafasi ya umea na naibu meya, waliojitokeza kugombea nafasi hii walikuwa ni madiwani. Kwa nafasi ya umea walikuwa ni madiwani 10, no, walikuwa ni madiwani 8, na kwa nafasi ya naibu meya walikuwa ni madiwani watatu. Na zoezi la uchukuaji wa fomu lilianza tarehe 2 mwezi wa 11 mpaka ilipofika jana ambapo ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 11, walikuwa wameshachukua fomu madiwani 11, kwa maana ya kwamba madiwani 8 walikuwa wamechukua fomu za kugombea nafasi ya umea wa manispaa ya Moshi mjini na madiwani watatu walikuwa wamechukua na fomu za kugombea unaibu meya wa manispaa ya Moshi mjini. Lakini kwa vile zoezi la uchukuaji fomu na urudishaji wa fomu lilikuwa linaanza tarehe 2 mpaka tarehe 5, kwa mpaka kufikia jana saa 10 madiwani wote 8 walikuwa wamesharudisha fomu za kugombea nafasi ya umea, na madiwani hao ambao walikuwa wamechukua fomu hizo na kurudisha alikuwa ni Zuberi Abdalla Kidumo anayetokea kata ya Njolo, Francis Joseph Shio anayetokea kata ya Msalanga, Benedicto Mwashambwa anayetokea kata ya Longuo B, Dr. Charles Limo anayetokea kata ya Msalanga, Apaikunda Naburi anayetokea kata ya Mawenzi, Deogratias J Maria anatokea kata ya Kalanga, Masiu Kirusu anayetokea kata ya Bondeni na Juma Laibu Juma anayetokea kata ya Bomambuzi. Lakini kati ya hawa 8, mwanamama pekee ambaye anaitwa Apaikunda Naburi naye amejitokeza kugombea nafasi hii ya meya wa manispaa ya Moshi mjini. Na vile vile waliogombea nafasi ya unaibu walikuwa ni watatu ambao wote ni wanaume na wanatokea katika kata. Timo Simbando anatokea kata ya Soweto, Stout N Mkinda anatokea kata ya Mfumuni pamoja na Nasibu Abdalla Maliki anayetokea kata ya Kaloleni. Kwa sababu mpaka sasa wamesharudisha fomu zao, hatua inayofuatia sasa ni hatua ya vikao, na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi tunaanza na vikao vya mapendekezo ambapo kamati ya siasa ya wilaya itakwenda kukaa vikao vyake na kutoa mapendekezo ya majina matatu, na hatimaye hatua itakayofuatia itakuwa ni hatua ya kamati ya siasa ya mkoa, na hatimaye kamati kuu itakwenda kufanya uteuzi. Vikao vya mapendekezo tunasubiria taarifa kutoka chama makao makuu, ambapo ndio watakaotupa taarifa ya kuonesha ni lini tunaanza vikao hivyo, na watakapotoa taarifa basi mara moja tutakaa na kuanza kutoa mapendekezo ya wakina nani watakwenda kupatikana na sifa za kugombea nafasi hii. Nimeeleza ni baada tu ya utaratibu kutoka chama makao makuu na taratibu za kiserikali kutegemeana na ni lini mabaraza yanatakiwa yameshaanza kufanya kazi zao za utekelezaji wa kibaraza. Nilieleza awali tangu siku mlipofika tu kwamba tunachokitaka wanamoshi kutarajia zaidi ni mabadiliko. Wanamoshi watarajie maendeleo. Wanamoshi watarajie sasa mji wa Moshi unakwenda kuwa wa kijani, na si kijani kwa maana tu ya CCM, ni kijani kwa maana ya kuwa na maendeleo. Tunawaahidi kwamba kwa kupitia madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kupitia mbunge wa Chama cha Mapinduzi, Moshi inakwenda kupata maendeleo zaidi.
Mtazamaji wa Kili Online TV, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.